Hey yo, what's up, what's up, what's up, mtazamaji wa Global TV Online. My name is Shete Urban. Hizi ni stories za town, ambapo hii ndio sehemu pekee ambapo you guys mnapata stories ambazo zinahusiana na burudani na michezo ndani na nje ya Tanzania. This time siko peke yangu right here, nipo na Romy.
Yeah, this is RJ Romy Jos from Global TV Online directly na kusii ndugu yangu, ili uweze kuwa mtazamaji bora ama rafiki yetu sana. Just don't forget to subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube pamoja na kulike na kucomment, tutakuwa umetisha kinoma noma.
Yes, that's right. Na kwenye tunapokuwa tunaongelea mambo ambayo yametrend sana kwenye mitandao ya kijamii this time, kuna hii video bana ambayo ni ya Alikiba, ni ya video ya wimbo wa Nandy ambapo amemshirikisha Alikiba. Actually
Takushangaa tena video ya Alikiba.
video ya Nandy amemshirikisha Alikiba, na kwenye huu wimbo video yake inaonekana kama kidogo kiasi fulani imewashtua watu, watu wamejiachia sana.
Yeah, okay. Of course, yeah.
Alikiba amejiachia sana kwenye ule wimbo. So ni moja kati ya vitu vimewafanya watu wengi waendelee kuongea. Sasa kwa taarifa yako tu ni kwamba wimbo umeandikwa na Kusah.
Yeah, Kusah nimeona yamempost Nandy pia.
Yeah.
Kuna maneno akawa ameandika, yeah, yes.
Kumshukuru ile.
Nimeona maneno pia.
Alafu pia audio imekuwa produced na producer mmoja anaitwa Yogo Beats.
Yogo on the beats, huh?
Yeah.
He's good, lakini Yogo nimeona amefanya hit songs za watu wengi sana. Afanyagi kazi mbovu mbovu. Always nyimbo yake inakuwa ni hit.
Yeah.
Kama unaona kama hii nyimbo imeshika on trending namba 1 kwenye YouTube.
Yeah. YouTube namba 1.
No, namba 1 kwenye Apple Music East Africa.
Yeah, trending namba 2 YouTube.
Yes, namba 2 on YouTube.
Yes.
You see, ni nyimbo ambayo imeshtua sana watu. Kwa nini yani labda Alikiba, kwa nini labda Nandy aliamua kufanya hivi and that, unajua?
Yeah.
Alafu video yao ni kama watu wameishambulia sana. Kuna behind the scene ambazo Nandy alipost, sijui umefanikiwa kuziona?
Nimeziona hizo behind the scene. Ukiwa unaongelea video, director ambaye amedirect kwanza hii video ni director ambaye amedirect video za wasanii wakubwa. Namuongelea Maua Sama, Can Dance, ka direct yeye, ka direct nyimbo i remix ya Bedroom ya Harmonize ambayo yupo huko ndani, yupo Darasa, yupo Country Wizzy, wapo Rosa Ree, wapo wasanii wengi actually wana rap, na ni kati ya actually ma director ambao wanafanya vizuri right now, Director Elvis.
Okay. Yes, yeah, ni kweli. Yeah, they're very good.
Yeah, kwa hiyo hiyo video bana, vitu mambo yamekuwa mengi Instagram.
Umeona comment ya Idris Sultan aliyoweka kwenye hiyo
Achana na comment, kuna post ambayo Idris amepost.
Amepost tena baada ya ukiachia mbali comment.
Akiachia mbali comment, kuna post ambazo amezipost yeye. Kwanza kuna picha ambayo amepost Alikiba kama amembeba Nandy ambayo ilikuwa it was a cover photo.
Cover, yeah.
Alafu kama mafioso kwa nyuma anachungulia. Sasa mafioso
Nizani kama mwamba fulani anaangalia, mzee baba mpaka umemshikilia sana mke wangu.
nini kinaendelea? Ehe. Lakini sasa kwenye hiyo post alipost pia kuna watu ambao wamecomment, na kuna mmoja kati ya waliokuwa waheshimiwa Hamis Kingwangala.
Ndio. Kigwangala.
Kigwangala. Jamani mimi hili jina.
Jina la kiheshimiwa.
Of course ali comment kwenye post ya Idris. Akaandika hivi ni yule ni Nenga, akamtag Bill Nas. Ama macho yangu tu. Anyway, hiyo picha I think unaiona right now.
Okay. Idris nani Bill Nass kujibu hiyo comment?
Bill Nas alijibu akaandika, mheshimiwa, naomba niandalie barua ya dhamana. Wallahi mwaka huu naenda jela.
Kwamba lazima amfanye kitu Idris. Ila tumeona kwamba Idris amekuwa akimtania sana Bill Nass.
Actually. Yeah, kulikuwa na utani ambao unaendelea muda mrefu sana sana kati ya hawa wawili, na ni utani ambao upo sana social media. Sasa sijui kama pia in real life upo ama vipi.
Okay. Au amna labda kitu lakini hii issue ambayo ile comment ambayo alicomment kwenye video ya Nandy ulionaje?
Alicomment kwenye video ya Nandy actually. Hiyo comment actually watu wengi wameiongelea, lakini ukiachana na hiyo comment ya Idris, kuna video nyingine picha actually amepost kwamba picha nyingine Idris kapost kwamba kuna mtu anamwaga maji kutoka kwenye fence kwenda nje ya fence.
Okay, Idris mwenyewe.
Hiyo fence yenyewe inapitisha maji.
Zile za chuma lakini fence yenyewe sio za
Alafu sasa kaandikaje? Bwana Mafioso akijaribu kupunguza maumivu ya wimbo wa mchumba wake na Kiba. This is Idris Sultan, man.
Sasa kwa sababu unajua hata ukiangalia ile picha mtu anamwaga maji kwenye fence ya machuma. Kwa hiyo maji yanatoka ndani na yanarudi tena ndani.
Alafu yanatoka
It's nonsense kabisa.
Sasa hapo machungu sio yanapunguaje?
Lakini tumeona kwenye hii video ambayo imeshutiwa kuna behind the scene ambazo kwa tumesema mwanzo Nandy amekuwa amezipost.
Yeah.
Zimezua sana taharuki unajua Sheshe. Alafu nashindwa kujua ni kwa nini.
Yeah.
Mimi kwa binafsi naona ni uhalisia, sijui kwa nyinyi wengine.
Sawa.
Kama nani Idris alivyosema zile kelele alizokuwa anapiga.
Anapiga Alikiba alivyokuwa anakaa ni sasa ni kile anazopiga Bill Nass akiwa anauangalia mwimbo wa nini?
Ndo anazopiga sasa hivi Bill Nas. Yeah, mimi binafsi actually behind the scene ambayo kidogo imenivutia na imenifanya nimekuwa like wowed ni ile ambapo ile ya kwanza kabisa alioshare NANDY kwamba yupo kwenye ule mtumbwi sijui ile, alafu kidogo anaogopa yani ile kusukumwa kwenda kule kwenye maji, alafu akaandika kwamba nimeweka tu kwenye maji mpaka tulipoanza kushoot.
Nini kama
For me ni risks ambazo wasanii wanaendelea kuzichukua. Unaogopa mzee, lakini inabidi kazi iende.
Lazima ufanye kazi itoke, yes.
Kazi iende. Actually creativity ni kubwa. Yeah.
Alafu nimeona kama wameishutia Meru, eh?
Meru, somewhere in Meru, yeah.
Yeah, kwa sababu naona kila post anayopost NANDY anaweka nini location ya Meru.
Inakuwa na hiyo location.
Kwa hiyo nikaunganisha dots kwamba bwana hii itakuwa imeshutiwa Meru hii. Lakini watu wameiongelea sana ile reaction ya Alikiba kuja kumkalia NANDY nyuma, alafu NANDY kama design fulani kama kalegea hivi.
Yeah.
Unajua mimi binafsi naona uhalisia ulitakiwa uwe vile, ila unaona kama kuna kitu ambacho kimeongezeka, kwa nini NANDY alegee kiasi kile mpaka arudi kwenye kumlalia Alikiba? Unajua
Bana, ile wimbo ni wa kubembelezana. Nibakishie. That's the song, man. That's the song.
Kwa
Inabidi iwe hivyo. Lakini kuna watu behind the scene mzee baba.
of course kama kuna watu kama je kuna kitu kipo nyuma ya kapeti yao, there's something behind the board.
Hapana, mimi natetea Alikiba alikuwa anaongelea sana hili swala. Ameshafanya interviews na kila anafanya interviews anakuwa analiongelea hili swala kwamba jamani, hii ni uhalisia, hii ni video inabidi tushoot. Mbona watu wanashoot ma movie mzee baba?
Bill Nass safari alikuwepo behind the scene.
Billnass alikuwepo.
Ulimuona?
Nenga. Chupa limeamka na chai, au sio?
Alimuona behind the scene. Mpendwa mtazamaji, kama ulikuwa hujui basi naomba nikujuze kwa sasa. Video ya kwanza ya NANDY ilikuwa na viewers 1.6M.
Hiyo ni video ya mwisho.
Ya mwisho, I mean ya mwisho, sio ya kwanza.
Yeah, ambayo fanya Do Me na Bill Nass.
Yes. Na video ya Alikiba ya mwisho You Are So Hot ilikuwa na 3.3M within 5 months, eh?
5 months. Yeah.
Unaweza kuona hii combination, huyu ni 1 month na huyu ni 5 months.
1 month.
Alafu na hii nyimbo yao mpya ina siku moja lakini ina viewers 7.2K, right?
7.2K. Yeah.
Lakini tunajua kwamba unaendelea kuongezeka. Hata sasa muda ambao nimeangalia mimi na muda ambao utakuwa umeongelea wewe utakuwa ni viewers wanazidi kupanda, yani wanaongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo tumeona kwamba hii video imepokelewa kwa mapokezi makubwa sana na ya haraka sana, labda inaweza kufikisha viewers milioni 3.3, unaweza kufikisha ndani ya wiki unavyoona kwa spidi.
Well, kwa sababu unajua Alikiba ana fan base kubwa. NANDY pia ana fan base kubwa. Yaani kuna hii ni combination ambayo as they say King Kiba, Princess, African Princess, baba na mwana, man, hii ni ufalme. You know? Kwa hiyo lazima mimi I believe kwamba hii ngoma itaenda, itakuwa na wasikilizaji na watazamaji wengi sana.
Kwenye ile video nimeona background ile video ni theme ya poli.
Yeah.
Sawa, ni theme ya poli. Kulikuwa na haja ya kuweka ile lights. Kuna zile lights zile naonaga wanatumia sana sana wapambaji kwenye ukienda maukumbini kwenye sherehe, unaona kama taa zimepita juu. Kulikuwa na ulazima wa kuweka zile taa zining'inie kwa sababu ni theme, no, ni theme ya polini.
Creativity.
Kama theme yenyewe ni porini, maana yake ile light ambayo ilikuwa amewasha zile nyekundu sijui nini zilikuwa zinatosha. Why yale mataa yaanguke? Why? Mimi sijaona umuhimu wa yale mataa kweli, nisiwe muongo.
Okay, mimi hayo ni maoni yako, but unajua it's creativity. Hatuwezi tukafanya tu kitu kimoja milele, you know? Inabidi
Mimi binafsi kusema kweli sijaona umuhimu wa hayo matata. Nisiwe muongo.
Well, hayo ni maoni yako, you know? Kwa sababu kwa mimi nadhani it's a creativity. Hatuwezi kuendelea kubaki kufanya, yani kwa sababu tu ni msituni basi lazima iwe hivyo kiporipori. Mbona akapendeza? Mbona akafanya makeup? Kama msituni mtu anafanyaje makeup msituni?
Makeup tunajua sawa, makeup ni kawaida unafanya, lakini zile taa na sehemu location iliyopo, to me it's no.
Okay, sawa. According to Romy, it's no.
Bwana, naomba tusaidie uache comment yako hapo, lakini usahau kulike pia na usahau kusubscribe na kuweka notification link ili iwe wa kwanza kupata update zote.
Yeah.
Shei hivi waambie kwamba tuna zawadi nyingine kubwa kwa ajili yao wasikae mbali.
Yes, usikae mbali, endelea kukaa karibu, endelea karibu sana na TV, endelea kusubscribe, endelea ku like, share, comment, lakini pia usiendelee endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari.
Lakini cha mwisho naweza kumalizia, Alikiba umetisha, umetuwakilisha vizuri, the way you holding that girl bro.
Okay.
And that is it kwenye Stories za Town leo, mpaka wakati mwingine tena. I've been your host Shesha Urban, nilikuwa nipo na Romy.
Nasema bye.
Kwa heri.
Kwa heli heli, bye bye.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.